Tumemaliza swaumu yetu leo Idi, sikukuu yetu, siku yetu. Tumemaliza swaumu yetu leo Idi, sikukuu yetu, siku yetu. Tule tunywe vya halali alivyoruhusu jalali.
Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Madina Foundation leo tupo hapa kwa ajili ya kuwavalisha watoto yatima na alhamdulillah tumeweza kukusanya sadaka, tumeweza kupata shilingi milioni 7 ambapo imeweza kuwahudumia watoto 150, 120 kutoka Dar es Salaam na 30 waliopo mikoani. Tunawashukuru sana watu wa sadaka wote ambapo tunaungana kwa pamoja na taasisi zingine ambazo zinahudumia watoto yatima. Madina Foundation tunajikita zaidi na katika kuhudumia wagonjwa, lakini inapofika msimu huu, kipindi hiki cha Ramadhani tukufu, tunaungana pamoja na zile taasisi zinazohudumia mayatima kutokana na idadi yao kuwa kubwa, kutokana na kundi lao kuwa kubwa katika jamii. Kwa hivyo tunawasaidia watoto yatima ambao tunaishi nao majumbani, watoto yatima ambao tunawafahamu na tunajua mazingira yao, hali zao. Kwa hivyo tunawachukua na kuweza kuwasaidia kuwapatia nguo, lakini pia tutakuwa nao katika Eid al-Fitr, kula nao pamoja, kufurahi nao pamoja, kutoka nao pamoja. Kama ambavyo watoto wetu watafurahi, basi na watoto hawa pia tunatia furaha katika nyoyo zao. Tunawashukuru sana wadau wote ambao tunaungana kwa pamoja kufanikisha haya, na tunawaombea dua Mwenyezi Mungu awazidishie pale mnapotoa. Tuendelee kushirikiana katika kuisaidia jamii ya Watanzania wenye uhitaji.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Amina Hamisi, nawashukuru sana kwa kutunulia nguo zaidi. Mungu awazidishie riziki.
Kwa majina naitwa Sabri Saidi. Nashukuru wale waliotoa sadaka kwa kutugaia nguo zaidi. Mungu alipe kila la kheri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Amina Saidi, naishi Mbagala. Nawashukuru sana waliojitolea katika grupu letu la Madina Foundation. Tunashukuru sana kwa msaada wenu, watoto wetu kweli Mungu amewasaidia, wamepata nguo za sikukuu, walikuwa hawana. Mimi ni bibi mwenye watoto 10 wajukuu. Watoto wangu 4 walipata ajali, wakaniachia watoto 10.
Leo Idi, sikukuu yetu, siku yetu. Na tumtaje sana Mungu, tupate ucha Mungu, na tumswalie mtume wa Mungu.